Shabiki.com imetoa ufadhili wa matanki 60 ya lita 10,000 kwa taasisi mbalimbali za kijamii nchini ili kupiga jeki juhudi za uhifadhi wa maji. Mkurugenzi wa Shabiki.com Fred Afune amesema kuwa mashirika yanastahili kuwajibikia jamii kama anavyoeleza Steve Shitera.
Ni tabasamu nyusoni mwa wanafunzi hawa wa shule ya upili ya Shiongo, kaunti ya Kakamega, na ni dhahiri shahiri kwamba lililotendwa na Shabiki.com ni la mno kwa maisha yao shuleni.
To provide proper learning environment, we need those students to have access to clean water. And that's the reason why we decided there's that gap in society. There are many other areas that need to be looked at, but we said that this year let's focus on providing water harvesting and storage facilities.
Jukumu lao hapa likawa ni rahisi zaidi, kupokea tanki ambayo mwalimu mkuu anasema kwamba ni afueni sana kwao.
We don't know how risky it is along the ways as they go to fetch water from the rivers. So giving us this tank will help us in maintaining students right in school so that we don't waste time going to look for water. We are very happy to receive the support under CSR program of Shabiki.com.
Na si Kakamega tu, ni mradi ambao umetekelezwa kote nchini, taasisi zinazohangaishwa kwa ukosefu wa maji zikifaidika.
Nimefurahia sana kwa sababu Shabiki.com wametufanyia kitu ambayo hatujawahi fanyiwa, wametuletea tank.
Hii tangi itatusaidia kwa mambo mengi, hasa katika parokia hii, kwa sababu tumekuwa tukihangaika kutafuta maji. Itatusaidia kupata maji ya mvua ambayo inasaidia kanisa pamoja na community, sio kanisa peke yake.
Saa zingine ikifika wakati kama ni wa kupika, ukiangalia mtungi hauna maji, uanze kupiga piga teke mtungi mmoja mbili, labda kuna maji kidogo yamebaki, lakini kumbe hakuna. Tunachukua muda mrefu kuzunguka katika area hii kutafuta maji, lakini tuna furaha ni kwa sababu ya Shabiki.com.
Taasisi zilizofaidika ni shule na makanisa, na kufikia sasa kaunti za Siaya, Taita Taveta, Kericho, Busia, Meru, Nairobi, Machakos, Kiambu, Homa Bay, Migori, Kakamega na Elgeyo Marakwet zimepata msaada huo.
As Mutituni fraternity, we are very happy and we appreciate.
Every Sabbath in Sinai Church, we used to carry a bottle of water for drinking. But today I'm very proud and I want to thank them that we won't carry water anymore.
Na usambazaji wa tanki zaidi bado unaendelea. Katika kituo cha watoto cha Motherly Care eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi, tuliwapata watoto hao darasani wakiwa kwenye somo la Kiswahili. Tamaa yao kubwa ni kukata kiu ya masomo na wanategemea pakubwa wahisani, kwani wengi hapa ni mayatima kulingana na mkurugenzi.
Si kawaida kwa wakati huu kupata mtu ambaye anajitolea kutusaidia. Kwa hivyo kwa tanki hii ya maji ambayo tumepewa kama msaada itachangia pakubwa.
Katika shule ya msingi ya Nginduri, kaunti ya Kiambu, mwalimu mkuu Thomas anasema kwamba bodi ya shule ilikuwa tayari imeweka mikakati ya kuhifadhi maji ya mvua msimu huu wa masika, na kwa kuwa bidii haiondoi kudra, walibahatika kuwa miongoni mwa walioshabikiwa na tanki. Bodi ya kudhibiti leseni za michezo ya bahati nasibu BCLB imeshabikia mpango wa Shabiki.com.
Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative, which involves the donation of 10,000 liters water tanks to over 17 counties.
Bila shaka juhudi hizi zote ni za kuimarisha maisha ya jamii, huku Shabiki.com ikiendelea kuwazawadi washindi kote nchini kupitia michezo mbalimbali kwenye jukwaa la Shabiki.com.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.